Leo sasa ni jitrip kutoka Musanze ndani ya Rwanda to Kigali to Uganda to Kenya tukitengela. Sasa tulianza asubuhi hapa kutoka na hype, yani kichizi, watu wamefurahi yani. Hii timu yangu naita timu Ngufashe, Ngufashe au sio? Sasa vitu muhimu before uanze hii trip, kitu cha kwanza hakikisha una passport, a valid passport. Ushaona? A valid yellow fever certificate yani. Waona? Alafu uwe na pesa pia cash za Rwanda, za Uganda, alafu za home Kenya. Hivyo vitu muhimu sana. Alafu kitu chengine usisahau, usikose kuwa na mswaki ndani ya bagi na dawa meno, nitawaambia wapi utautumia, au sio? Haya, kama kawaida hapa tushatoka Musanze masaa 3 mpaka Kigali, watu wamechoka kichizi yani hapo. Ona watu wamekunja, wengine wamelala, wengine wamelaliana kule nyuma ya jikomando na miwani limelala. Huyu mdemu hajalala, Prosper amelala, lakini mimi naonesha hapa hamna kulala ni mpaka kesho yani. Kufika hapa mbele yani kiunajibira bujiwe yani gufata kumodoka igenda. Kirwanda mwanangu, miji sentensi mirefu. Alafu sasa huku maskani yani milima kibao yani. Alafu umegundua magari huku yanatembelea upande wa right. Alafu sasa timing ya huku Rwanda iko nyuma na Kenya. Sasa hapa mahali pamaki panaitwa Nyabugogo yani, ushaona? Iliji Nyabugogo yani, hapo ni main stage yani, kama vile pale Machakos bus station hivi. Lakini hebu cheki town very clean yani. Hakuna hata makaratasi chini yani, hakuna manyabugogo chini yani, ushaona? Sasa inafiu bana, tukashawasili hapa stage ya Nyabugogo bana. Hebu angalia vile town iko yani. Mwanangu huku ni kule downtown yani. Ushaona? Downtown yani kunafaa kuwe kuchafu sana, lakini huko downtown kusafi ile kichizi yani. Unaona? Ikabidi tukaingia Nyabugogo hapo kwa Trinity, tumekuja na hii gari. Hasa hapo bana mimi nikabook, ushaona? Mizigo yetu kibao kwa sababu ya production. Huu mchizi bana akanifuata akaniambia bana ili nji Super Metro. Comfortable na niko na wifi ndani, nikamwambia amisha book Trinity. Inafiwa watu wakaanza kupeana makwaheri hapo, makulialia bye. Au sio? Jisafari sasa nataka kuanza mwanangu, tulianza jisafari. Vuta rasi 3 hours kutoka Kigali mpaka tukafika mpakani hapa ni Katuna boda sasa ya Rwanda na Uganda. Sasa hapa boda wataangalia ile yellow fever certificate kwanza, unaanza kwanza kutoka Rwanda wakupigie muhuri, yani ushatoka nchi yao. Alafu waingia Rwanda waenda upande wa Uganda sasa. Waenda upande wa Uganda wapigiwa pia muhuri. Hapa mwanangu tulipoteza 2 hours. Kacheki kama kiatu changu kiko safi. Kiatu kiko fresh hapa bana. Niko kwenye line hapo, demo akaanza bend over, bend over, bend over gali inde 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 inde. Ona pale ni URA yani, Uganda Revenue kama vile KRA. Baada ya kumaliza bana tuambiwa bana tayari bwana hapa tulipiga 2 hours yani. Kutoka kule paka hapa Kigali tena 3 hours, hiyo 5 hours. Nishapiga 8 hours tayari hapa kutoka Musanze. Tukapiga jibarabara hapo mwanangu, na cheki tu ma landscape hapo ya Uganda yani, ushaona? Alafu hapo madebe yani wameweka makunjagala njagala kibao yani, ushaona? Mwanangu tulisafiri yani, kuna jitown hapo katikati tulienda tukatulia tukastretch inaitwa Mbarara. Ushaona? After Mbarara sasa wapige tena jistretch lengine refu mwanangu yani kama SGR 17 yani nduki. Nilichoka, yani nilichoka kichizi yani, na bado safari ndo inaanza. Tukafika Kampala fresh, muna refresh hapa. Unajua kuna kurefresh na kurefresh yani, ushaona? Twa refresh hapo kiasi, tukitoka miji town yenye utapita Jinja yani, ushaona penye River Nile linapita. Lakini shida ni usiku huwezi kuona. Tulisafiri paka nkalala. Kija nikishtukia tuko mpakani Busia. Imagine twafika Busia hapa ni almost asubuhi, tukapiga 2 hours zingine kudadeki. After hapo nimechoka kichizo, paka nimesweat yani na bado. Sasa after hapa ukishapigiwa ile stamp watafuta mahali wajificha, nikapiga mswaki, nkanawa uso kidogo. Sasa shalo maniga wengine waendelee na bad breath. Jibasi likalishavuka liko Kenya sasa. Nikatoka Uganda mguu nikaingia Kenya. Jibasi hapo likatoka sasa likachana mbuga hapo. Hapa napumua hewa ya homu, niko gero au sio? In the gero. Du mwanangu, tulipiga masaa kibao sana yani. Mpaka nkalala, nikiamka hivi nashangaa niko wapi hapa. Wasije wakawa wameniregesha Rwanda, lakini Cheki fresh miji roundabout, mwanangu niko wapi hapa? Nikacheki, nikaselula. Kucheki fresh. Mwanangu tuko Kisumu yani. Kisumu Dala, au sio? Umtao achana nao. Story for another day yani. Jibasi likang'oa nanga. Masaa mengine matano kudadeki mwanangu, utachoka hii trip yani. Utachoka paka kiuno yani kimelegea kabisa yani, ushaona? Paka yani mbebi za kikombe, what did up man? Mwambia let me chill man. Unaona? Tukala marasi marefu yani paka nikishtukia tuko Nakuru. Unaona? Cheki miji tauni mingapi tumeipita hiyo. Sasa tuko Nakuru hapa, nkapacheki hapa ndo anasema ni clean town yani. Mwanangu aishindi Rwanda. Jibasi lo Trinity hapa shapiga breakfast. Maniga hajapiga mswaki, mimi nimepiga mswaki. Hapo tunakula mafalipupa tu, ushaona. Mayana Maria o Mandala, hata sielewi yani. Kidogo tuko West sasa, tushaingia ndani ya jiji yani shamba la mawe. Tukabwagwa hapo River Road na Trinity, tumepiga safari, usidanganywe mwanangu. Nimepiga 30 hours. Da, kudadeki. Hapo nikachukua jikabu hapo sana elekea mtaani. Nakuta Kenya kunaendeleaje hapo, hebu jamani peni mikoba yani. Manake kitu cha kwanza najua must go hayuko. Hapo nimepiga Mombasa Road fresh. Do, Kenya haishi vituko. Hili jibasi la vipi? Mwanangu siwezi risk life yangu mwanangu Kenya. Kenya vituko. Hebu cheki tu vile nashuka town alafu napatana na ile. Da, tuonane baadaye au sio?